Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Ndiyo. Enyi mlioamini, siku gani? Sasa mwalimu, nikuulize, Jumatatu hakuadhiniwangi?
Nasikiaga Allahu Akbar
Sasa kumbe inaadhiniwa kila siku.
bila shaka.
Sasa hii siku ya Ijumaa, kukiadhiniwa siku ya Ijumaa, fanyeni nini?
Inasema nendeni upesi
Nendeni upesi. Juu siku zingine wao mnatembea sijui. Nendeni upesi.
kumtaja Mwenyezi Mungu.
Hapo kuna kuabudu, kutaja.
Wapi?
Unaenda unasema tu msikitini Allah.
Shangaa, oh, Waislamu wakienda ibada kwa Ijumaa ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ati ibada unafika unasema Allah unarudi. Yaani uchache wa elimu. Hebu tuende 62:2 Qur'ani nimfafanue ile kidogo kitu. Aelewe ile ibada inayofanyika. Wacha kusoma Qur'ani nusu, maliza yote, si kutaja tu. Kuna vitu huko chini, kuna vitu unafaa uelewe. Lakini kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ameshatupatia ahadi kwamba hakuna hoja yote watakaoleta Wayahudi ama Wakristo isipokuwa sisi kwetu itakuwa iko wazi, tuna majibu. Wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqi wa ahsana tafsira. Twende vitu sasa.
Allahu Akbar.
Safi, iseme yeye.
Inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu.
Safi, 69 9.
62 9.
Enyi enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
ya siku hii ni specific. Sasa unaambiwa ile ingine tunaadhini pia, lakini hapo umetajiwa hii ni maalum, ikiadhiniwa kwa ajili ya hii siku maalum kama leo siku ya Ijumaa, ufanye nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Nafanyeni nini? Endelea kufanya hivi, maliza.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Safi. Ehe.
Na itakapokwisha swala.
Lakini sasa tatizo ni kwamba Waislamu hatujaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuje tuabudu siku. Siku iko pale pale, ulizaliwa iko pale pale, ukifa utaiacha pale pale. Sisi tunamwabudu yule aliyeiumba hiyo siku, maana yupo na ndiye aliyetumba kwa sababu hiyo. Sio tukuje tuabudu siku ambayo tukifa tunaiacha. Kwa hiyo Waislamu hawana tabia hiyo. Tabia ya Waislamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu siku zote mpaka wafe. Akasema kuomba ndio, maombi pia yapo, kwani pia maombi yana siku. Huyu si ametoka kutuombea hapa eti hata vyombo vibarikiwe huyu, hiyo pia ni ibada. We mtoto upo mwanangu,
Nimejaajaa kama giza usiku.
nakuona mwanangu, safi. Kuna nuru gizani, alisemaga mzee moja, nikashangaa nuru gizani.
Bala.
Huyu mtoto alivyomjanja leo, anasema eti anabadilisha mada kiasi katika mafundisho yake, akaanza na 16:4. Wanapenda kula hawa, hey, hatari kweli kweli. Akaanza na chakula, eti chakula ni ibada tunajua, lakini inaliwa kwa wakati. Wengine wanasema lunch ni saa 7, wengine wanakula mara moja kwa siku, wengine wanangoja usiku peke yake, na kuna wengine hiyo ibada hawajafanya wiki mzima hata mwezi, maana hata hiyo chakula yenyewe hawana. Ina maana sasa mwezi mzima Mungu hajaabudiwa, uone ni tatizo. 16:4 Kutoka.
Haya, inasema 16 mstari wake ni wa 4.
Hey.
Kitabu ni cha Kutoka.
Safi.
Safi ninayo, inasema ndipo Bwana akamwambia Musa,
Bwana ndiye anazungumza na Musa.
tazama, mimi nitawanyeshea nyinyi mvua ya mkate kutoka ili nipate kuwajaribu.
Hey. Mimi Mungu Wewe uliona wapi mvua ya mikate? Wapi? Uongo wa mchana. Si Mungu atagiza kidogo. Eti mvua ya mikate. Wewe tangu uzaliwe uliwahi kuona mvua ya mkate? Isipokuwa tu mvua ya mawe iko. Hii mvua ya mkate wapi?
Inazidi na kusema kwamba watakwenda katika sheria yangu.
Hey. Hey. Kumbe hii mvua ya mikate ni kujaribiwa, ni ujanja. Hakuna cha mkate hapo, ni ujanja tu. Wanajaribiwa kama wanaweza kutii sheria, maana wakinyimwa chakula huenda wakatii wakipewa.
Aha.
Ama sivyo.
Hey.
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayolotea ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko
Aha. Ndio. Hey. Aha. Aha. Yaani wanaokota ya leo na kesho. Hiyo mvua hiyo hatari. Hiyo mvua wanaokota leo na kesho, mikate yenyewe imenyeshewa, alafu ikae siku mbili ndio utajua balaa lake. Kisha akahama akaenda 20.
Hapo hapo inasema 20 hii hapa, lakini hawakumsikiza Musa.
Hey. Nini? Hey. Hawa Wayahudi hawa walivyo wahuni, wanapenda kula sana, lakini ibada hawakumsikiliza Musa.
Adhi maber.
Kwa hiyo wakikataa kumsikiliza Musa, bi maana hata Mungu hawezi kumsikiliza.
Ang' nwawuo seche moko.
Unaona eh? Walivyo wajanja, na hawa ni warithi, ni Wayahudi wa Kenya hawa. Hawa sio wa kule, hawa ni Wayahudi wa hapa, vichwa ngumu kweli kweli. Kwanza kama huyu. Kisha akaenda mahali ya kuokota, kuna kunyesha na kuokota, hapo hapo 25.
25. Cha kuokota si cha kuiba eh?
Wanaokota. Unajua ukiokota umeokota, lakini uulizi ni ya nani?
Musa akasema, haya kuleni hiki leo,
Kuleni hiki leo,
kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Ala, leo ni siku ya saba ya Mungu. Kuleni hiki leo. Nyi leo mmekula nini? Leo mmekula nini? Leo kuleni hiki leo. Leo ni Jumamosi.
La.
Twende
Inazidi na kusema leo hamtakiona nje barani, siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hakitapatikana.
nini? Hey. Aha. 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 Hey. Hey. Marufuku siku hiyo hakuna. Mungu angushi mkate no. Sasa sisi hatuko huko, hatuko huko, tuko hivi 24:36 Qur'ani,
24
36 Qur'ani ama 35 Hey.
Qur'ani. Safi kabisa.
Naam.
Ninayo hii hapa inasema.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hey.
Waonekane kwa kuswali
Sikiliza, sio kwa kuimba, sio kwa kukula, waonekane kwa kusali, kuabudu.
Nyakati tano, katika nyumba,
Nyakati tano kutoka asubuhi saa 12, saa 7, saa 10, saa 12 kasorobo, twende mpaka saa 2, mara tano kwa siku waonekane katika hizi nyumba kwa kusali, yani kuabudu.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Kuna nyumba Mungu amezitaja zitukuzwe, si kila nyumba. Kuna nyumba maalum Mungu atukuzwe huko mara tano kwa siku, alafu wewe unangoja kwa wiki mara moja. Yaani hii ibada ingekuwa Waislamu wanajua ina faida, ina maana, tungewaachia hawa. Mimi nafanya kazi zangu zote, uongo, kudanganya, kuiba, ni kazi zenu, ndio naambiwa fanya lolote siku sita, siku ya saba ukastarehe. Yaani yale malipo. Malipo ni kustarehe. Unastarehe na nini? Si mngekuwa na tujuisi hapa mnakunywa, mnachukua mke wako mnaenda Uhuru Park, ama mnaenda mnaingia kwa sinema mnaona kidogo, ni starehe tu. Ama mnatengeneza juisi ya machungwa nyumbani na wanao, hivyo hivyo. Watu wanaweza kachinja mbuzi, bata, kuku, kutengeneza supu ya maana. Sio, unanielewa nyie? Twende mwanangu.
Inazidi na kusema na humo litajwe jina lake.
Humo litajwe jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanasali mara tano kwa siku. Leo tuliamka saa 12, saa 11 tumeswali alfajiri, tumeswali adhuhuri, Ijumaa tumeswali na asiri tumeswali, na bado tuswali magharibi. Hii siku iko na ibada zake tofauti. Kisha Mwenyezi Mungu anasemaje katika 51 Qur'ani maelezo?
51. Maelezo yake inasema.
Inasemaje mwanangu?
Hii ni sura ambayo Mtume
Hii sura hii Mtume amefanyaje?
Akisoma sana katika hafla kubwa na sala kubwa, kama sala za Idi na Ijumaa, kwa ajili ya mawaidha yake makubwa.
Ndiyo. Safi. Idi Ijumaa kama leo, Mawaidha yake Makubwa. Ijumaa tofauti yake ina mawaidha ambazo hizi siku zingine hakuna mawaidha, ni kuswali na kwenda. Ijumaa iko na sala na mawaidha, mawaidha yake makubwa ndio tofauti. Lakini hawa wanataka si tukae bure Ijumaa tujazane misikitini, tukiondoka nyumbani. Sio hivyo, sio hivyo. 61:9
Qur'ani 61 aya yake ya 9.
9 Twende.
Safi ninayo.
Ndiyo.
Hii hapa inasema
Ni hakuna aliamini hata mmoja. Kwa hiyo Mungu anazungumza na waumini. Enyi mlioamini.
Dakika 5.
Nzuri.
Inazidi na kusema
nini?
Enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala,
Safi. Kukiitanwa kwa ajili ya sala, sio kukiitanwa kwa ajili ya kupumzika. Kukiitanwa kwa ajili ya sala, kwa ajili ya ibada.
Siku ya Ijumaa.
Kama leo Ijumaa.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Sijasikia katika Biblia ikiitanwa siku ya Jumamosi. Hiyo hamna, haitakuweko mpaka kiyama. Labda uitafute kwa vitabu vya shule. Vitabu vya shule ndio alikuwa anasema eti mwanangu alikoseaga siku moja akala mkongoto. Vitabu vya shule, hii Biblia haina hii. Haina Jumamosi. Unakuja kutangaza katiba ambaye katiba yako haina siku hiyo. Si uje tu kwa Ijumaa, wachana na mambo ambaye hakuna. Twende mwanangu.
Na acheni biashara.
Waache biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua.
Twende.
Hivi basi fanyeni.
Ndio.
Na itakapokwisha sala,
Sala ikisha, kama leo tulikuwa ikaisha,
tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Tukatawanyika katika ardhi tukatafute riziki na tuendelee na kazi zingine. Kama saa hii mimi huko niko hapa uwanjani na mtangaza Mungu, na watu wengine wako kwa maduka zao wanauza wanapata riziki.
Na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi,
Kwa wingi, hata tukitembea njiani tunamkumbuka Mwenyezi Mungu.
Ili mpate kufanya mabaya.
Sasa hii siku bwana Paulo alishaifuta 7:17 Waebrania.
Kitabu
Aliifuta, haipo. Haipo. Wewe unakuja kung'ang'ana, oh mbingu, oh sijui sabato baada ya sabato. Uabudu duniani tena peponi ukaabudu, utastarehe siku gani? Si tunaabudu hapa, peponi kustarehe, kunywa supu na juice na kina Yesu huko. Kuna vitu vya maana na watoto. Wewe unacheza ni watoto wana macho kama vikombe. Wewe uliwahi kuona wapi? Akikuangalia ni kama anakuita, wako huko peponi safi. Hakuna teo liko kwa siku zangu. Wako full. Twende mwanangu.
Inasema 7, nianze ngapi mwalimu?
17.
7:17. Hii hapa. Inasema, maana ameshuhudiwa kwamba
Inasemaje? Maana Waebrania 17:17.
7:17.
Ameenda 18 moja kwa moja.
18 inasema maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia,
Amri ni Taurati. Paulo anasema kuna kubatilishwa, kitu kikikataliwa, kinaondolewa.
kwa sababu ya udhaifu wake
Kumbe Taurati yote na sheria yake ilikuwa ni dhaifu.
na kutofaa kwake.
Mwisho ilikuwa haifai. Unaona? Kwa hiyo Paulo anasema haifai. Sasa karibu haifai wakafanyaje? 31:31 Yeremia, kwa sababu haifai.
Kitabu ni cha Yeremia 31.
Ndio.
31.
Twende mwanangu.
Safi ninayo.
Twende.
Angalia, siku zinakuja,
Sikiliza wewe mtoto, usijifanye unafanya research. Siku zinakuja, asema Mungu,
asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
agano jipya na nyumba ya Israeli
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya
na nyumba ya Yuda. Hapa hakuna Mwisraeli wala Yuda hapa. Si mfano, si kama mfano wa agano lile.
nililolifanya na baba zao
Baba zao ni akina Musa, hawa ni watoto hawa.
katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja,
Ndio. Safi. Hawa wote walishirikiana wakavunja agano la Mungu, na Mungu pia akashirikiana na wao. Teremka.
ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli
Agano hili Sikiliza, agano hili, hapo ndio kuna hoja. Agano hili, hapo ndio kuna hoja. Twende mwanangu.
Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao,
Hey, nini? Ehe. Kumbe sasa hakuna agano la vitabu ya makaratasi. Agano hili sheria zinawekwa moyoni. Ni Waislamu peke yao Qurani ndiyo imewekwa moyoni, sheria ya Mungu. Lakini hawa twende mwanangu.
na katika mioyo yao nitaiandika,
Na katika mioyo yao sheria ya Mungu itaandikwa.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake.
Twende. Hey, safi. Wala hii ni amri, hamtafundisha mtu jirani yake. Wewe umechoka na hii maspika, umekuja hapa kutufundisha, tumevunja hii sheria. Hawatafundisha tena. Wewe unakuja kufanya nini hapa? Wewe mtoto 23 12 15 12 5:12 kutoka nani, Kumbukumbu la Taurati, haraka haraka.
Naam, kitabu Kumbukumbu la Torati.
Hiyo tu peke yake. Kumbukumbu 5:12 Kumbukumbu.
Niko hapo mwalimu, inasema
Naona refari ashainua kifuko chake.
kipenga,
Unajua wewe ndio Koome Martha.
ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ndio. Twende.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita ufanye kazi, mambo yako yote, ukorofi wako wote.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba ikifika ufanye nini?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Kazi yoyote. Kuendesha gari ni kazi, kula ile riziki huyu alisema ya huko usiku ni kazi, kubeba spika ni kazi, kulete viti hapa ni kazi. Kazi yoyote, hata moto siwake leo, mama kule, mzee huku, moto isiwake. Twende mwanangu.
Hata hivi mwenyekiti anataka
Malizia, malizia haraka.
Haya, imeisha.
Asante sana mwenyekiti.
Asifiwe.
Amen.
Nashukuru. Kwanza mwalimu alikuja hapa, alikuja kutangaza menu.
Naam, kweli na kufanya
Yaani ametaja vyakula kuliko aya ametoa.
na comedy.
Unaona?
Naam,
Na ameleta komedi nyingi.
sana sarakasi,
Amekuja kusema ati oh, yeye ameshaiona mvua ya chakula ya mikate.
agojea moto, agojea moto inaje.
Mvua ilinyesha. Unajua mwalimu wangu anashindwa kuelewa.
Naam,
Hebu soma 10:27 kitabu cha Marko. Yeye hajaona mvua, hata mimi sijaiona, lakini Biblia imesema mvua ya mikate ilikuja. Sasa yeye akashangaa.
kweli.
10:27 Marko.
Inasema mwalimu wangu 27, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu
Ndio. Ehe. Ndio. Nini? Kwa wanadamu mvua ya mikate ndio inafanya nini?
haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo.
Unaona? Kwa hivyo Mungu si kama wewe.
Si
Akiamua inyeshe mvua ya makunguru itanyesha tu.
itanyesha kweli,
Unajua Mungu akisema ndovu atage yai, wewe usishangae.
atataga
Wewe anza kushangaa size ya yai. Wewe vipi?
hapo sasa.
Sasa mwalimu wangu, kwa hivyo akasema kwamba sisi tunaabudu akio siku moja.
Naam.
Sisi hatuabudu siku, tunaabudu mwenye siku.
Kweli.
Maana Mungu ndiye amesema 28 kitabu ni cha Kutoka 28 Kutoka.
20 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Ndiyo. Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
uitakase.
Ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Siku sita fanya kazi. Ndiyo. Lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote
Siku hiyo kumbe ni Sabato ya Bwana Mungu Unaona, kumbe Mungu hajasema iabudu Sabato.
wako.
Iabudu Mungu Bwana Mungu wako. Mwalimu wangu, unaabudu Bwana Mungu wako siku gani?
Naam, siku ya Sabato.
Basi akadai ati unajua wao wanaabudu siku mara tano kwa siku.
Naam, kweli.
Wacha nikuambie kuna wengine wanaenda mara mbili zaidi. Zaburi 119 aya 64, 164 soma.
119,
119 aya 164.
164.
Wewe Uislamu nafikiri ingekuwa dini ya kweli ningekuachiana.
Wewe vipi?
Anahitaji viboko.
So, ndio.
Inasema mara saba kila siku, saba
Hati mara ngapi? Ya Waislamu ni mara ngapi?
kubuli saba.
Kubole. Yetu ni ngapi? Unaona?
Hiyo hajaisoma.
Mara saba. Kwa hivyo wewe
Hii ni mpya, hii ni mpya.
sasa mwalimu wangu, kwa hivyo wakienda tano, hiyo tumeambiwa mara saba inamaanisha ukamilifu, ambao ukamilifu wako ni nini?
Naam, saba.
Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Wathesalonike wa kwanza 5:17.
5:17. Ndiyo.
Mwalimu wangu inasema 5,
Inasema nini? 5:17. Chapa kwa kichwa moja kwa moja.
Ombeni bila kukoma,
Ombeni basi, ombeni bila kufanya nini?
kukoma.
Basi kumbe ombeni bila kukoma. Usingoje siku ya Ijumaa alafu akadai. Siku ya Ijumaa angalia 62:9, sikiza vile Qur'ani inasema. Wewe usikuje kupandikizia mtu. Alafu akasema Biblia hakuna jina siku ya Jumamosi. Wewe vipi? Si ndio nakuja hapo nikufundishe, soma.
62.
Unaniangalia na huruma, nilikupeleka msikitini kweli. 62:9 changamka.
Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Ndio. Enyi mlioamini. Siku gani? Sasa mwalimu nikuulize, Jumatatu hakuadhini wangi?
Nasikiaga Allahu Akbar
Sasa kumbe inaadhiniwa kila siku.
bila shaka.
Sasa hii siku ya Ijumaa kukiadhiniwa siku ya Ijumaa fanyeni nini?
Inasema nendeni upesi
Nendeni upesi, juu siku zingine wao mnatembea sijui. Nendeni upesi.
kumtaja Mwenyezi Mungu.
Hapo kuna kuabudu.
Wapi?
Kutaja. Unaenda unasema tu msikitini Allah. Alafu unarudi kuuza marashi.
Unatoka bio.
Unaona?
Naam.
Unarudi. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema kumtaja si ibada. Sawa mwalimu wangu?
Kweli.
Siku ambayo ni ya ibada mwalimu wangu ni 763 Qur'ani.
Naam.
Soma 763.
7.
163.
763.
Ndio.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Ndio. Naam. Watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria siku ya Jumamosi ambayo
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
ndiyo wafanye ibada tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo siku ndio ya ibada, hii ingine ni kwenda kutaja.
Amen. Alafu naweza kuuza mandazi.
Sasa mwalimu wangu akadai ati kwa Biblia kuna siku Jumamosi.
Naam. Hapo sasa.
16 Exodus 16:25 soma. Wewe vipi?
16 25, tusome na Kiingereza, sio?
25. Piga wa Kiingereza.
Labda ataelewa. Sikiza.
Inasemaje?
On Saturday, on Saturday, on Saturday, Moses told the people, today is the Sabbath.
Ati eti maliza. Moses told the people today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia, anajifanya hajasikia. Rudia.
Alafu anataka kurusha mawe.
Exodus 16:25.
Andika hiyo.
Andika.
Anamuuliza, mbona hukusoma hiyo?
Soma mwalimu wangu wewe.
Ati ulichoma. Inasema on Saturday, on Saturday, Moses told the people, today is the Sabbath.
Ndio. Ati maliza. Moses told the people today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwalimu wangu, chukua hiyo Korani kubwa.
Naam. Hiyo kilo 25.
Ehe. Sasa soma 4:157, 154.
Inabebagwa na 4
154.
154.
Korani, unajua tatizo Waislamu hawasomi Korani yao.
Wanasoma kwa barabara.
Ni wazuri tu. Unaona vile wamejipanga safu hawa jamaa wanaweza enda mbinguni, tatizo tu wanafuata Yusufu. Soma.
Anawapoteza tu. Inasema na tukanyanyua mlima juu yao.
Ndio. Piga maelezo yake moja kwa moja.
Kwa sababu ya wakati.
Naam.
Mwenyezi Mungu akaunyanyua mlima juu ya wana wa Israeli ili kuwatisha kwa kule kuikata kwao sheria ya Taurati mpaka wakaikubali.
Mwenyezi Mungu ndio, ndio, ehe,
Akachukua kwa agano na akawaamurisha waingie mjini hali wakimnyenyekea Mwenyezi Mungu wala wasiyakiuke aliyowaamurisha, kushika ibada katika siku ya Sabato,
naam, ndio, Ndiyo. Ati kushika ibada siku gani?
Ya Sabato, yaani wesikiza hapa, wacha kumsomea, yaani Jumamosi.
Maliza. Nini? Ndiyo. Maliza.
Nasoma kwa raha zangu imeitwa Sabt
Naam. Nini? Imeitwa sabti Kama uelewi sabti, yaumul sabti Kiarabu,
Kiarabu, Sababu Kiyahudi.
Sabath Shabat Kiyahudi. Ndiyo.
Mpaka Huseni amesika kisafu.
Soma mwalimu wangu, changamka.
Sabath Kiingereza na Sabato Kiswahili.
Sabath maliza. Lugha gani? Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Qurani imekutafsiria sawa.
Yote.
Sasa nipige 4:44 Qurani, soma.
Kora hii tu.
Hata hiyo iko sawa.
44 47 inasema 47, mwalimu wangu, nasoma 47, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha yenye kusadikisha aliyo mlio nayo, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au tukawalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato Jumamosi, na amri ya Mwenyezi Mungu
4:47 inasemaje? Ndio. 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 Au tukawalaani Ndio. Ndio. Amri ya Mwenyezi Mungu ati kufanya nini?
ni lazima, ni lazima ifanyike.
Hiyo amri si kutafadhali, ni lazima, ni sunna.
Dakika mbili, dakika mbili.
Dakika mbili nzuri.
Ibada.
Hiyo ni sunna tulimuakada. Sasa mwalimu wangu
Yusufu.
Yusufu nzuri.
Labda usiseme unamhurumia. Twende.
Piga kitabu cha Marko 1:27.
Ubarikiwe sana mwalimu wangu.
Changamka dakika mbili chache.
Marko 1 1:27 nasoma.
1:27. Ama ni 2:27, changamka.
27 ndio mzuri.
Ndio.
Inasema akawaambia, Sabato
Akawaambia, sikiza, Sabato kwa ajili
ilifanyika ya mwanadamu.
Hebu nione wanadamu tafadhali, hebu nione wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu unaangalia kando yako au mbele yako.
Wewe ni mwanadamu ama si mwanadamu?
Anainua akiwa amejificha Yusufu.
Ananiambia cheza chini mzae yako rada. Sasa mwalimu wangu, maliza.
Naam. Inasema akawaambia, Sabato ilifanyika ya mwanadamu, si mwanadamu ya Sabato.
Ndio. Akawaambia Sabato kwa ajili ndio, kwa ajili Maliza.
Basi
nani?
Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Yesu Kristo wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija hapo tuambie Bwana Ijumaa ni nani?
Amen. Hapo sasa.
Unanielewa Bwana Ijumaa ni nani?
Yaani boss.
Maana sijakusikia ukisema mwalimu wangu.
Hapo sasa.
Kwa hivyo alafu akasema ati sheria za Mungu zilitolewa.
Hatari. Hapo.
Wacha nifundishe na Biblia na Qurani kwanza, nakuja na Biblia baadaye.
Naam. Hapo sasa.
10:64 kitabu cha Qurani.
10.
10:64 Qurani.
10:64.
Ndio.
Nimeipata inasema wao wana mema katika maisha ya duniani na katika akhera hakuna mabadiliko
Naam. Ndio. Sikiza Yusufu, hakuna mabadiliko maneno Ala kumbe katika sheria za Mwenyezi Mungu hakuna nini?
katika ya Mwenyezi Mungu. Mabadiliko.
Wewe ulibadilisha leo.
Yaani hakuna amendment.
Hakuna amendment.
Haya, imeisha, asante.
Ubarikiwe. Haya.
Wakristo, Waislamu.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kwanza nashukuru sana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru kuwa watu wameelewa na wakafahamu, mpaka viongozi wa kanisa wameona wabadilishe waonde, tulete mwalimu mwingine, maana hapa kanisa inazama. Asanteni sana kwa kuelewa hiyo.
Ya pili, huyo aliyebaki pia ni inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Hebu 13:39 kwanza, anaonekana ni kama anampimia Mwenyezi Mungu. Twende nimuonyeshe kuwa Mwenyezi Mungu apimiwi.
19.
13:39.
13:39.
Twende vitu.
Safi kabisa.
Inasemaje?
Inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Sasa yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab.
Mbona nishatua. Inasema Mwenyezi Mungu
Fika bana, nimfundishe Mwenyezi Mungu, acha nimfundishe Titus, sikiza. Mwenyezi Mungu yeye hufuta yatakayo.
hufuta ayatakayo,
Wewe nani unampangia? Ati wewe hatimii, hayafutiki. Hufuta yatakayo
na hudhubutisha ayatakayo,
na udhibitisha yatakayo.
na asili ya hukumu zote iko kwake Mwenyezi Mungu.
Iko wapi? Sasa hukumu ya Mwenyezi Mungu iko kwake, na asili ya hukumu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, kwani umehukumu vipi wewe? Kwa sababu kuna aya hapa hivi amesoma Titus hajaelewa, sura ya 4 aya 47. Na mimi naelewa kwa nini hajaelewa, nitamueleza, lakini twende vitu.
Ndio maana tuko hapa.
Nataka nimalizane na hizi aya za Qur'an alafu niingie kwa Biblia, kwa sababu hakuna aliyepinga Sabato kama Bwana Yesu, na ndio maana alikuwa anafanya kazi sana. Ukienda katika Sabato utampinga Yesu na utamfuata Ellen G. White. Naingia mpaka kwenye Tumaini Kuu. Twende vitu.
Inasema, enyi mliopewa kitabu,
Iseme, enyi mliopewa kitabu, nyinyi Wakristo na Wayahudi,
aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi,
aminini hii Qur'ani tuliyoteremsha inayosadikisha yaliyokuwa pamoja nanyi. Endelea.
kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni,
Kabla hatujazigeuza hizi nyuso zenu ambazo mnazifanya nao vichwa ngumu, hamsikii, tukazipeleka usoni kwa kutoamini Qur'ani. Endelea.
au kabla ya kuwalaani
Au kabla ya kuwalaani
kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
hao walioharibu utukufu wa Jumamosi walipewa laana kwa kuiharibu. Sasa wanaambiwa ili msifanane na hao, aminini Qur'ani, aminini haya tuliyoteremsha ili tusiwafanye kama wale. Lakini kwa nini huyu akueleza? Malizia hiyo amri ya kuiamini Qur'ani, sio amri ya kushika Sabato. Soma.
Na amri
Na amri sasa ya Mwenyezi Mungu ya nyinyi kuishika Qur'ani
ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
lazima kufanywa. Sasa hawa kwa nini wanapinga amri ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini wanang'ang'ania sana? Kwani Ellen G. White uko na mpango gani ya kufanya Wakristo wakuwe wa Sabato wasikuwe Jumapili? Enda aya 51, umeyataka mwenyewe.
51 inasema, waoni wale waliopewa sehemu ya kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu
Iseme katika kama Yahudi na Wakristo na nini?
wanaamini masanamu na upotofu.
Kuna wale wanaoamini masanamu kama wale wa Katoliki, na kuna wale wanaamini upotofu. Sasa kama wakina Ellen G. White wanaamini upotofu wa Sabato ya kujishikia ya kujitakia, hawafuati hata sheria moja ya Sabato. Sabato ukitia unajisi unafaa uwawe. Mbona nyinyi hamjaua hata mmoja? Kwa sababu mnafuata Sabato kimpango mpango ya nyuma. Hii si Sabato ya Musa, si Sabato ya wana wa Israeli. Hii ni Sabato ya Ellen G. White kutoka Marekani. Twende sasa nitawaelezea. Maliza andiko. Sio upotofu peke yake na nani?
Inasema, na husema juu ya wale waliokufuru kuwa hao wameongoka zaidi katika njia ya haki kuliko wale walioamini.
Na usema kuliko, alafu wakashangaa, oh, Waislamu wakienda ibada kwa Ijumaa ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ati ibada unafika unasema Allah unarudi. Yaani uchache wa elimu. Hebu twende 62:2 Qur'ani nimfafanue ile kidogo kitu. Aelewe ile ibada inayofanyika. Wacha kusoma Qur'ani nusu, maliza yote, si kutaja tu. Kuna vitu huko chini, kuna vitu unafaa uelewe. Lakini kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ameshatupatia ahadi kwamba hakuna hoja yote watakaoleta Wayahudi ama Wakristo isipokuwa sisi kwetu itakuwa iko wazi, tuna majibu. Wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqi wa ahsana tafsira. Twende vitu sasa.
Allahu Akbar.
Safi.
Inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu.
Iseme yeye Safi 69 9.
62 9. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, ya siku hii ni specific. Sasa unaambiwa ile ingine tunaadhini pia, lakini hapo umetajiwa hii ni maalum, ikiadhiniwa kwa ajili ya hii siku maalum kama leo siku ya Ijumaa ufanye nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Nafanyeni nini? Endelea kufanya hivi Maliza.
Kufanya hivi ni bora Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Safi. Ehe.
Na itakapokwisha swala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Fanya nini? Mkifanya nini? Na tunaambiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi. Angalia hiyo ibada ni ibada kubwa aliyokuwa anayafanya Musa siku ya Sabato. 6:4 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Twende vitu. Na upige sana, umsalie mtume, upige la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul kwa wingi. Hii ni yaumul Jumaa, ilikuwa inafanyika hivyo. Ndio maana wakaambiwa nyinyi mmeitia unaji, sasa inachaguliwa siku nyingine. Lakini baba alikuwa anampatia elimu kubwa, na huyo anaona elimu yake bana, amepatiwa elimu kubwa, elewi, itabidi tuende kichekechea sasa. Twende vitu.
Kumbukumbu la Torati 6:4 Sikiza ee Israeli,
6:4 inasema nini? Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja,
Nawe
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na nguvu zako zote.
kwa nini? Shuka haraka haraka. Na nini? Maneno haya,
Na maneno haya nitakayokuamuru leo
maneno haya unaamrishwa siku ya leo ya kuwa Bwana Mungu wako ni mmoja, umpende. Ukikae wapi?
yatakuwa katika moyo wako.
Yatakuwa katika moyo wako. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni katika ibada kubwa sana, lakini shida, nazungumza na watu wasiojua maana ya ibada. Unajua mnachanganya ibada na kuomba, mnaichanganya. Kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Mimi naweza kuja kwako nikakuomba shilingi 100, sija kuabudu, hiyo ni kukuomba na ni kitu ambayo unaweza. Lakini kuabudu ni vitendo maalum inayofanyika wakati maalum iliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kwa njia maalum. Qur'ani sura ya 22 aya 78.
Dakika 3.
Mbona uniambie ikifika 5 unaniambia ikifika 3? Twende lakini sawa tu.
Nia yake inajulikana. 22
22 78 77
78 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Enyi mlioamini, salini.
Tunaambiwa salini. Sikiza swala hii, sala si kuomba tu ndo unasema tu sisi tunaomba mara 7. Kanisa gani? Hata Wasabato waombi mara 7, unatudanganya wewe. Sisi tunajua hata kanisa ya Ng'ang'a haiombi mara 7. Unatudanganya tu, Wakristo tunaombanga mara 7. Kuomba ni kukaa kuomba tu, hata sisi tunaweza mara 1000, mara 100. Kwanza inahimizwa sana. Lakini sala hii unasema nyinyi mnaswali mara 7, sisi ni mara 5 na tumeamrishwa na iko kwa Qur'ani. Nyinyi mmeamrishwa kwa kitabu gani? Mnaswali vipi? Mlifundishwa kutoka kwa nabii yupi? Kama ni Yesu, Yesu aliimba wimbo gani? Mbona hata hamna wimbo moja ambao Yesu aliimba? Sala yenu yote ni bid'a tu, mmezua. Hakuna kitu ambacho mmechukua kutoka kwa nabii direct mnakitekeleza. Yote mnaokitekeleza mmechukua kutoka kwa wazungu. Ndio maana tunawaambia rudini jamaa, hii ndio njia sawa. Twende vitu.
Inasema
Sala sikia inavyokuwa, inafanya ikwaje?
salini, rukuuni na sujuduni.
Rukuni, kuna kurukuu Hii ni sala. Sasa hii si kuomba, ni ukishamaliza sala ndio unaomba sasa, Mwenyezi Mungu nifanyie, Mwenyezi Mungu nipe. Na hiyo unaweza omba hata zaidi ya mara 1000. Kwa hivyo hapo hivyo nadhani ni Kiswahili kimewasumbua na kidogo nadhani matatizo ya Ellen G. White, lakini haina neno, tutayashughulikia tu. Twende katika Kumbukumbu la Torati 5:15. Kwa nini watu waliamrishwa kushika Sabato? Je, ilikuwa ni amri ya kila mtu ama ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli na sababu maalum? Twende vitu.
Inasema nawe utakumbuka ya kuwa
Harakisha kidogo. Wewe utakumbuka ya kuwa
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa alikukomboa,
na ni ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono mwenye nguvu,
alikutoa kwa mkono wenye nguvu. Yani kwa sababu hiyo.
na mkono ulionyooshwa.
Safi.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo,
Rudia. Rudia. Kwa sababu Waisraeli walitolewa Misri na Mwenyezi Mungu kwa mkono wa nguvu. Kwa sababu hiyo tu waliambiwa nini?
Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Amekuamuru uishike. Nyinyi mlikuwa watumwa wa nani mnashika Sabato? Nani? Nyinyi mlikuwa watumwa wapi? Mshaikuwa Misri nyinyi? Hata mnajua Misri inakaaje? Hata afadhali kidogo sisi tunajua Mo Salah. Sasa nyinyi mnashika Sabato, hamjawahi kuwa Misri, hamna mtu yote Misri, alafu mnajifanya ndio watawa. Ndio maana sheria ya Sabato hamuifuati 31 hapo hapo. Kutoka 31:1, 32:1.
Kitabu ni cha Kutoka 32:1.
Safi. Inasema nini? Nawe 35:1.
Inayo inasema 35:1.
Sikia hii sheria, hakuna dunia mzima, hata kule ikoanzia huko Amerika, Michigan, haijawahi ikafanyika kwamba ati mtu akivunja Sabato akauawa mbele ya watu. Kwa sababu gani? Sio Sabato hii ambao wanafuata ya Israeli. Hapana, hii ni ya wazungu. Tunawaambia sio, siku ni Ijumaa. Twende vitu.
Musa akakutanisha mkutano wote na wana wa Israeli na kuwaambia, maneno haya aliyowahusia Bwana ni haya,
Akawaambia maneno aliyowahusia Mungu wana wa Israeli ni haya, Muyafanye.
kwamba myafanye. Fanyeni kazi siku sita,
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu,
itakuwa ni siku takatifu kwenu, ni sabato
ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Shuka Safi.
Mtu awaye yote,
Mtu yoyote, awe nani, awe rais, awe nani, mtu awaye yoyote
atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo,
ukifanya kazi siku ya Jumamosi, kama unasema sabato ni Jumamosi kama unavyodai,
atauawa.
Mumeua wangapi? Ama hii andiko haifai?
Haya, simeisha.
Ama ilivutwa? Haya, asante.